Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Singida, Martha Mlata, anatusalimia na anawasalimieni sana. Jana wakati nimeondoka asubuhi, wakati naanza safari ya kuja huku, nilimpigia simu kumuaga na kumweleza yeye ndio mwenyekiti wa mkoa, mimi ni mwenyekiti wa wilaya, na ametueleza maneno yafuatayo. Moja, amani na usalama katika eneo letu tuendelee kudumisha, lakini tuendelee kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono kwa kazi zake zote anazofanya. Tumuunge mkono na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na Daktari wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Tunaona nchi yetu amani imeendelea kutawala. Mambo ambayo yanaendelea yale yote yaliyotangulia aliyoachwa na mtangulizi wake, yako mengi yanaendelea na yapo mengi ameanzisha. Kwa hivyo anaomba tuendelee kumuunga mkono na tuendelee kumwombea sana kwa dhati. Lakini yeye pia ametukumbusha tuseme yafuatayo. Mwaka huu ni wakati wa uchaguzi. Kuna uchaguzi wa serikali za vitongoji na vijiji. Mwakani ni uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi kinakaribisha kila mwanachama kuomba nafasi, akijipima anaweza kuihudumu nafasi hiyo. Na Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama na sio chama cha wanachama. Ni chama cha watu wote, wanyonge na wasio wanyonge, maskini na asiye maskini na tajiri, mkulima kwa mfanyakazi, wa jinsia yoyote. Chama hichi ni cha watu wote, ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Ni adhima yake ni ujamaa na kujitegemea, lakini ni chama ambacho tuko madarakani kuendelea kutimiza majukumu ya kikatiba, lakini pia ya ilani ambazo tunazileta kila baada ya miaka 5. Hayo ndiyo maagizo ya mwenyekiti wetu wa mkoa Martha Mlata, anatusalimia sana, makofi kwake. Niwaombe sasa wale ambaye wana maswali juu ya serikali na mambo mengine tujitokeze. Kama hatuna basi tumalizie na mwenyekiti tufunge mkutano wetu. Tunaomba tusogee. Mheshimiwa diwani, naomba hela.